Mama.
Ndio.
Mwinjilisti huyu naishi naye hapa. Mimi ndo baba mwenye nyumba.
Ndio baba.
Nina miaka naye 5 toka amepanga kwenye nyumba zangu. Hajawahi pisikali yeyote kuja kumuulizia huyu mwinjilisti. Wala hajawahi kuja na mwanamke yoyote katika nyumba zangu. Mimi na nyumba tatu. Huwa nahama na wapangaji wangu, nahama nao. Sijawahi. Wewe ni nani yake?
Mimi ndo mchumba wake.
We. Mchumba?
Ndio.
Hapana, hapana, hiyo hapana, haiwezekani. Mwinjilisti huyu.
Ndio.
We.
Eh.
Mungu ana maajabu. Huyu dogo kaopoa chumba kikubwa hivi, huyu mjinga huyu anakaa chumba hiki mwinjilisti. Ila sasa hivi hayupo.
Ah, ameondoka?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Wewe ni mchumba wake.
Ndio. Hajakwambia?
Hajawahi sema yule bwana anahubiri tu hapa, anapiga kelele nani eti kelele. Anapiga neno la injili hapa.
Ndio.
Anawaasa vijana wabadilike. Sijawahi kumuona akiwa na peace kali kama wewe. Sasa hapana, unajua siamini kwa jinsi ulivyo hivi bibie.
Ndio.
Huyu mwinjilisti si atakuchelewesha sana huyu.
Hapana baba.
Maana hana kazi yoyote.
Unajua baba, Mwenyezi Mungu hajatupangia kwamba wote riziki kwamba tuwe na hela kwanza.
Jamani.
Mdogo mdogo.
Wewe mchumba huyu bwana wewe. Una maneno mazuri sana. Sasa kwa mfano tu sasa tukaamua kupindua meza.
Ndio.
Unajua wewe hujajielewa, wewe ni mtoto mzuri. Watoto wa Uswahili wanasema peace kali, peace iliyotulia. Kama ni mende, wewe ni mende OG hapa hapa Tanzania.
Ndio.
Kwa jinsi ulivyo, mimi unavyoniona, mimi ndo baba mwenye mjengo. Sawa. Nina nyumba hizo.
Tatu.
Nina wake hao watatu, kila nyumba na mke wake. Umeona? Kila nyumba. Sasa wewe tufanye sasa, tumepindua meza. Umeona? Unaachana na mwinjilisti, unafuatana na baba mwenye nyumba, mambo yanakuwa safi.
Wewe baba wewe.
Ana hela huyu, atakuchelewesha wewe.
Wewe baba wewe. Si umesema wewe sijasikia vizuri. Si umeniambia una wake watatu?
Watatu. Ndio watatu. Jinsi gani nilivyokuwa shababi, wake watatu. Sio mbaya na wewe ukiongezeka, maana mke mmoja lina mpango kupiga chini kabisa.
Hapana baba. Hapana kabisa.
Kwa nini?
Haiwezekani.
Mama, viunganishi vipo.
Haiwezekani babangu.
Yaani viunganishi vipo, viunganishi vipo.
Sio hivyo.
Viunganishi vipo. Yaani ondoa wasiwasi. Hapo utapata hela za kutosha. Mimi ndo ndama mzee, baba mwenye mjengo.
Samahani baba. Sijajaa, nia yangu ilikuwa ni kumtafuta mwinjilisti.
Aha. Aise. Yaani hata kama umenikatalia, mimi nafurahi tu.
Hapana baba.
Ila sasa iwe siri. Sije kumwambia mwinjilisti, baba mwenye nyumba sijui alifanya nini.
Yameisha hayo baba.
Mimi ni utani tu.
Hapana baba. Mimi naenda baba.
Mimi ni utani tu. Asante sana. Mimi ni utani tu mama, nilikuwa nakupima imani. Mama ubarikiwe.
Amina baba, naenda.
Asante sana. Asante.
Nitamsalimia. Nitamwambia nilifika hapa.
Karibu tena.
Haya baba, asante.
Karibu sana.
Asante.
Mimi naishi humu nyumba kubwa.
Naenda.
Yeye mwinjilisti chumba chake hicho hapo. Hicho hapo, hicho hapo.
Sawa, sawa, sawa.
Uwe huru mama, karibu sana.
Asante baba.
Ngoja nikufungulie na geti. Karibu sana mama.
Haya baba.
Karibu sana. Haya, haya, wasalimie nyumbani.
Sawa.
Asante.
Wifi. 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 Sikatoka huyu. Wifi.
Ujambo binti?
Sijambo, shikamoo.
Marhaba, habari.
Salama.
Wewe ni nani yake huyu?
Mi wifi yangu kaolewa na kaka yangu.
We.
Eh.
Huyu.
Huyu huyu eh. Kwa nini?
Sasa yasije ukasikia wengine.
Eh.
Huyu anaitwa Sonia kwanza.
Huyo anaitwa Sonia Chapa Ilale. Ndio jina lake.
Ndio jina lake. Jina lake la utani au?
Sonia. Anaitwa Sonia. Ila langu mimi nimeongeza Chapa Ilale. Huyu kwanza hayupo saizi hayupo.
Katoka.
Aya, ametoka amemsindikiza mwanaume mmoja hivi.
Mwanaume tena.
Sio mmoja tu, nisikize kwa makini. Naposema Chapa Ilale, hii ni Chapa Ilale kweli. Asubuhi alikuja mwanaume mmoja shababi moja hivi. Wamenani humo. Akamsindikiza. Mida saa 5 tena kaja mwingine wa pili, pimbi pimbi mmoja hivi. Wamegusanisha.
Mbona mpaka jasho?
Litakutosha, jasho litakutoka mama. Kamsindikiza. Saa hizi ndo kaja huyu jamaa mmoja hivi na kigaligali chake kibovu kinapiga kelele nje.
Yupo ndani humo au?
Ametoka. Wamemsindikiza na harudi saa hizi kwa sababu kile kigari nimesikia wanaongea kwamba hivi baby si mpaka saa 7 sijui ndo utanirudisha.
Siamini. Hivi kweli? Mimi siamini.
Kweli kabisa.
Huyu huyu wifi yangu.
Hapa hamna wifi hapa.
Siamini.
Kama ni wifi, hii ni wifi.
Alafu utaacha nizimie.
Bora uzimie.
Ila mimi siamini maneno unayoongea. Siamini unajua?
Naomba unielewe mimi. Mimi ndio baba mwenye nyumba. Huu mjengo wote unaoona kijanja huu. Mimi ndio wenyewe. Kwanza wewe ni uko vizuri.
Subiri mimi utaacha nizimie kwa sababu maneno unayoongea mimi sikuelewi.
Naomba unielewe.
Na siamini wifi yangu ninayemjua mimi kabisa aingize mwanaume ndani.
Huyu Sonia, sio Sonia?
Sio kweli.
Au wifi mwingine, si anaitwa Sonia?
Huyo huyo, lakini hilo jina ni la kwako, labda la baba mwenye nyumba. Kama ulivyodai kwamba wewe baba mwenye nyumba labda, lakini mimi siamini.
Okay, basi sikiliza.
Labda uwe na jipya lingine labda. Nitakuelewa.
Sawa, jipya lipo. Wewe umeolewa?
Tena.
Mashada.
Hapana.
Haujaolewa?
Mbona niangalia sana?
Lazima nikukague. Mimi si nyumba yangu hii. Hapo umekuja na mabomu, umeficha ficha mabomu.
Huku sasa ndo usifike mali za watu.
Okay.
Ingawa mume wangu hajazaliwa kwa kweli, mtanisamee bure.
We hujaolewa.
Ila mimi sijaolewa. Nipe jipya.
Sasa sikiliza. Kama vipi? Bwana, mimi na nyumba moja hivi haina mke. Kwa hiyo hapa na mke mkubwa, hapa na mke. Natafuta. Sinaelewa tena.
Kwa hiyo ndio maana kumbe ulikuwa mnamsingizia wifi yangu unasema eti kaingiza anaingiza nini?
Hayo tumewafuta. Sonia Chapa Ilale tumefuta.
Sasa mbona unaanza tena mengine kwamba kwa hiyo unataka unioe au?
Haya, sikiliza.
Sikuelewi.
Haya ni yetu mimi na wewe. Kwa mfano,
Usinishike baba. Kwanza hapa kwenye na pressure mambo, kuna mambo ulioniambia hapa mimi yani.
basi tuliza pressure, maana uko na mimi. Tuliza pressure, mimi ndo nayefuta pressure za warembo kama nyinyi, ndio.
Sasa sikia nikwambie mimi sikuelewi kwa hapo sikuelewi. Ngoja niende, sikuelewi.
Kweli eh?
Yaani sikuelewi.
Kwa hiyo umekataa.
Mimi nakwambia mimi sikuelewi.
Sawa. Ndio kwa taarifa yako sasa kakako.
Alafu majaba yenyewe unaweka chini hapa kutajia na mlango.
We, uko sio?
Wewe nini?
Hey, wewe geti lile kule. Au ndo umejileta? We mama. Njoo, geti lile kule.
Nilikueleza ukutambua maumivu ya moyo wangu, mpaka magoti nikakupigia mbele ya wazazi wangu. Ukiondoka unarudi giza totoro, tena unafanya makusudi kuniumiza roho. Mchaka mchaka penzi lako la kikomando, mtaani mividole nanyoshe ungo. Sa baby niambie, kipi
Dada.
Eka.
kinafanya uniumize?
Saizi.
Nzuri nao.
Kimoyo changu kinateka,
Vipi umemkuta huyo?
Hayupo, sijui kaenda wapi.
maumivu sina hata kinaroro.
Dada, mimi sometimes unajua nachoka eh. Yaani kila mimi mwenyewe kuna muda nikija simkuti, yani namkosa kabisa.
Kaenda wapi?
Sijui, yani sijui ni mambo mengi na mwanamke mimi nashindwa kumuelewa unajua dada.
Unajua nimemaliza kama ni yani hii ni wiki ya tatu. Kila nikija hayupo. Kila nikija hayupo. Mbona simuelewi yangu? Kwa nini?
Yaani dada mwenyewe nashindwa, yaani nashangaa kwa sababu sometimes nikimpigia simu, simu zangu hapokei. Yaani anapokea anavyojisikia, SMS anajibu anavyojisikia.
Na kuna tatizo gani? Matatizo gani nyie?
Dada, hamna tatizo dada. Hivi unavyoona kweli dada nitaoa kweli hapa?
Yaani sijui tufanyaje sasa? Yaani mimi au kuna kitu mnanificha? Eti.
Hamna dada. Ai sio dada, mimi nishai kuficha kitu.
Wewe mpaka mimi hapa nimekuelekeza kwamba wifi yako anakaa sehemu fulani, wewe unakuja kumtembelea, unamwangalia, unampa support sometimes, napiga story. Lakini mimi kiukweli mimi nashindwa kumuelewa. Nashindwa kumuelewa vizuri Sonia. Sijui Sonia ana nini dada.
Kwenye simu yake hapatikani.
Kwani simu hapatikani? Nimepiga ni muda mpaka sasa hivi, yani mpaka nimefika hapa maana simu nimepiga nyingi sana. Hata SMS.
Asije akaa kafa mtoto wa watu.
Amna dada, hawezi. Hawezi. Ila sasa kuna vitu navisikia sikia dada, mimi nashindwa kuelewa.
Vitu gani?
Kwa sababu kuna siku nimekuja hapa, kuna jamaa mmoja nimkuta amesimama hapa. Akaniambia eti nikamwambia bwana mimi namuulizia Sonia, eti akaniambia huyu malaya. Sasa mimi nikasema malaya vipi? Alafu kuna vitu vingi mimi dada, unajua kuna vitu mimi sivielewi mpaka sasa hivi. Labda kama wewe kuna vitu labda umevisikia.
Kuna siku nilikujaga na mimi nagonga mlango, wifi wifi wifi. Huyo baba mwenye nyumba kaja. Akasema mbona wifi yako sasa hivi alikuwa na watu watatu, kaingiza watu watatu ndani.
Watu watatu.
Watu watatu. Ameingia wa kwanza, wa pili, watatu.
Watu watatu ameingiza watu watatu ndani.
Watatu, baba mwenye nyumba ananishuhudia hivi kwa macho yake.
Ah, dada.
Serious?
Mungu. Kweli? We, kwa unataka kuniambia, kwa dada unataka kuniambia kwamba Sonia ameanza kuona tabia za umalaya, si ndio?
Yaani ulipotoka ukampa tu yani wafadhali wa kuingiza watu ndani.
Ila sasa sikiliza. Huyu baba mwenye nyumba kuna vitu anajua. Labda nikwambie kitu dada. Kwa sababu huyu baba mwenye nyumba kuna sometime ananiangaliaga jicho moja, anachekacheka kinoko.
Kweli?
Mimi namwangaliaga tu. Mimi simwambiage kitu, namwangaliaga tu. Lakini kuna kitu huyu mzee anakijua. Nahitaji huyu mzee nikae naye vizuri, nitafute tu siku. Maana hiyo mzee najua ni mzee hata tungi tungi naisa na kunywa kunywa. Siku moja tu nimnunulie pombe, najua ataniambia yote. Nataka niambie kuna kitu gani kinachoendelea humu ndani kuhusu Sonia. Inawezekana Sonia dada ana mambo ya ajabu, afu mimi naweka future zangu na malengo yangu kwake. Kumbe ni mwanamke ambaye yani ni bullshit. Yani hafai hata kidogo.
Yaani huyu hapa inabidi tumuulize vizuri. Siri zote anaweza aka.
Alichonijibu sikuamini, kwani hujauona huku
Unajua baba mwenye nyumba hawezi akakuficha kitu.
Na ni kweli anamjua vizuri.
akitapika jambo chini, ananivululu kiona salama na kanyaga na kuteleza.
Yani inaonekana anamjua fika. Yani kila kitu inaonekana anajua. Sasa baba mwenye nyumba huyu. Hilo dada niachie.
Haya ni misokoto
Sawa.
Si unanijua mdogo wako?
kanyonga,
Haina shida.
Yeah.
Basi mimi ngoja niende.
kumbe gari imejaza kwenye freezer.
Sawa.
Basi niambie kama umechoshwa nami, basi niambie, basi niambie kama umechoshwa nami, nikuache uende. Basi niambie kama umechoshwa nami, basi niambie.
Umeisoma vizuri Biblia?
Nimeisoma vizuri.
Mimi naitwa Ndama Mzee Filipo. Baba yangu yupo humu kwenye Biblia.
Yupo hakika.
Tumewakilisha Wanyakyusa wote kwenye Biblia.
Hakika.
Dunia nzima Filipo yupo humu ndani.
Hakika. Filipo yupo.
Lakini sijakuitia hicho. Nilichokuitia hapa, nimeshukuru kwanza kuniambia kwamba unakuja kumtambulisha mchumba wako.
Habari njema.
Hilo ni swala zuri sana.
Amen.
Hilo swala zuri.
Amen.
Kwa sababu gani? Huwezi ukaishi peke yako wewe sio jiwe.
Ni kweli, na ndio maana Mwenyezi Mungu alimpa Adamu msaidizi kutoka kwenye ubavu wake.
Asante. Sasa sijakuitia hicho pia. Nimekuitia kuhusu huyu mdogo wako Sele. Huyu Sele unaishi naye mdogo wako.
Mdogo wangu ambao tunaenda naye kanisani, tunaimba naye mapambio,
Sasa subiri nikwambie.
tunakemea mapepo hapa nyumbani,
Huko ndo unaharibu baba. Nisikilize vizuri. Huyu Sele ukimwangalia ni kijana mtaratibu, mpole, kwa mbali unakuta mwema.
na ndio maana Mungu amemuita.
Oh.
Jina la Mungu libarikiwe.
Sasa nisikilize, huyu mdogo wako sio mtu mwema hata kidogo. Huyu dogo anajificha kwako muone mwema. Mimi ni kama mzazi wake na ndio baba mwenye nyumba, ndio mwenyekiti wa hii nyumba, sio?
Ndio.
Lazima nikwambie ukweli, Sele ni mtu mbadi.
Mtu mbadi kwa mapepo, kwa sababu yuko anakemea, yuko anaharibu kazi za shetani.
Mbaya. Ni ngumu kuelewa. Nisikilize. Hivi unajua kwamba Sele anagusanisha na Sonia?